Well, Mr. Middle Simba, that's my name. Na leo siko peke yangu, niko na mgeni hapa anaitwa Mr. Yes. Nitumeweka ngoma kama Wafe na nyingine nyingi ambazo zilishawahi kufanya vizuri huko nyuma. Lakini pia ana story behind, alishawahi kuhusika kuandika ngoma za wasanii wanaofanya vizuri right now na kipindi hicho kwenye industry yetu hii ya muziki wetu huu wa Bongo Flava. Msanii kama, naomba nisiwataje. Kwanza kabisa mambo vipi bro?
Da, fresh sana, niambie kaka.
Za kitambo, kitambo sana.
Da, kitambo kidogo, sijua majukumu mengi nini hapa na pale. Yeah.
Tangu uachie Wafe ukaja kuachia ngoma nyingine kadha wa kadha kama Nilewe, kuna Namkata. This time around umekuja na Go Down. Bonge moja la benga, club benga likipigwa club, hata kama wewe ni hater unaweza kujikuta unatikisa hata sikio, right? Idea Go Down ilikujaje kwanza?
Kusema kweli hiyo idea nilipata kutokana na mdundo. Nilivyosikia mdundo nikawa nimepita afu nikajikuta ngoma mbona kama ndio go down yenyewe inaondoka. Kwa hiyo hivyo yani.
Kwa hiyo idea ya ngoma inakuja baada ya kusikia beat. Ukisikia beat tu basi mashairi pamoja na vitu vingine, melody I mean, inakuja hapo hapo.
Muziki uko tofauti sana. Kila nyimbo inatoka kwa utofauti wake. Wengine unaweza kukaa nyumbani ukajikuta tu idea imekuja ukachora, nyingine umeenda studio umekutana na mdundo ukapita nayo hivyo. Ila kwa hii nilipata baada ya kusikia huo mdundo.
Okay.
Yeah.
Naomba nikurudishe nyuma. Sijui ni mwaka mmoja hivi tangu uachie Wafe. Ilikuwa ngoma kali sana. Mi ni miongoni mwa watu ambao nilibahatika kuisikia wa mwanzo mwanzo kabisa. Vipi unahisi ilifika kule ambako ulikuwa unataka wewe au haikufika kule ambako ulikuwa unataka?
Malengo hayakutimia sana ila nashukuru alhamdulillah. Kuna hatua fulani nimesogea. Yeah.
Vipi sasa malengo baada ya kuachia ile ngoma ya Wafe, unahisi hayakufika kule ambako ulikuwa unataka? I mean malengo ya kutimia. This time umekuja na hii ni ngoma kali sana, I mean Go Down. Umejipangaje kuhakikisha hii ngoma inafika kule ambako unahitaji pengine wewe kufika?
Mara nyingi mimi katika muziki wangu nafanyaga kwa ukubwa zaidi kadri ya uwezo wangu. Isipokuwa music ina mambo mengi sana hapa kati, kuna connection, kuna watu fulani. Da, acha tu. Yaani sasa hapo unapofika sehemu kama hiyo ndo kuna kuwaga na shida sana. Mwingine anaweza kuwa anaikubali ngoma lakini kwa sababu ya sababu zake tu mwenyewe anashindwa kusupport. Yeah, basi tunamwachia Mungu, tunaenda mdogo mdogo mpaka wakati ufike. Yeah.
Mr. Yes, umeachia ngoma yako inayokwenda kwa jina la Go Down, lakini kipindi hiki pia yesterday msanii kama Marioo ameachia album yake, lakini pia kazi nyingi sana zimetoka this week. Imetoka hii wiki, ngoma yako pia imetoka ni wiki iliyopita, right? Vipi uogopi wimbi la wasanii hawa kuachia kazi mpya, project mpya, na wewe pia unachomekea umo umo, uogopi au haikupi hofu yoyote?
Mimi kwa uwezo wangu ambao mimi najijua siwezagi kumhofia mtu, ila napendaga muziki mzuri kila mmoja anayefanya. So na imani ninachofanya mimi ni kikubwa na kipo tofauti, kila mmoja ana chake. Kwa hiyo ni vizuri vikiwa vingi watu wa choose. Yeah.
Kwenye huko kuchagua, unaamini kabisa lazima watu wakipata nafasi ya kusikia ngoma yako lazima wataipenda?
Kabisa kabisa kabisa. Mara nyingi so kila nyimbo anayetoa msanii ambaye ametangulia, mimi nawaita wametangulia kutoka. So wasanii wakubwa. Kwa sababu yani ukisema msanii mkubwa ni mkubwa kivipi? Ila wametangulia kutoka kwa sababu kuna vitu na imani mimi ninavyo wao hawana kabisa, yani umeona? Kwa hiyo wametangulia kutoka, wana nafasi ya kusikilizwa hata kama watatoa nyimbo zao za kawaida, tofauti na sisi ambaye bado hatujatoboa hivyo, lakini muda ukifika watu watasema. Yeah.
Sitaki kuisifia sana Go Down ya kwako, lakini nataka nikuulize ili swali wewe. Ngoma kali sana zimetoka hiki kipindi, ngoma kama let's say Follow Me ya kwake Aslay amerudi kwenye game, kwenye industry kwa kishindo, si tuseme hivyo, sijui hajarudi kwa kishindo, mimi sitaki kuwa judge, nahisi mashabiki wanaelewa zaidi. Album ya Marioo pia imetoka, album ya Juma Jux I mean imetoka, ile King of Hearts, na ngoma nyingine nyingi sana ambazo nadhani nikianza kuzisema zote hapa tutakesha. Unahisi kitu gani sasa special ambacho ngoma yako ya Go Down inacho ambacho msikilizaji anayesikiliza muda huu na anayetazama muda huu akisikia Go Down atasema au ataichagua kuliko ngoma nyingine zote ambazo zimetoka kipindi hiki cha hivi karibuni?
Mimi naweza kusema kwanza watu ambao umenitajia wewe, japo sijabahatika bado kusikia hizo nyimbo zao, sija album nini, lakini tunafanya music tofauti. So kwa upande wao ngoma zao zitaendelea kuwa kama za kwao hivyo hivyo, nzuri mbaya zitaenda, na mimi upande wangu kwa sababu tuko tofauti itaenda. Yeah. Yaani tofauti, kwa sababu tuna utofauti mkubwa sana, utaenda tu.
Kwa nini umeamua kuchagua kufanya aina hii ya muziki na sio let's say R&B au ile tunaita nini, muziki wa taratibu fulani hivi? Kwa nini umeamua kuchagua aina hii ya muziki?
Nashukuru sana, hilo ni swali zuri sana ambalo toka nimeanza kufanya interview nimelipata kwako, umeniuliza. Kifupi mimi naweza kufanya mziki wa aina yoyote, kuanzia taarabu mpaka yote unayosikia katika nchi yetu, na nilishafanya na naendelea kufanya, kwa sababu hata nyimbo ninazosema labda walikuwa wameimba watu nimewaandikia zilikuwa za kuimba, sio za kuchana pia, na zingine zikawa za kuchana na mimi mwenyewe pia, kwa sababu ndo maana nimeamua kuja na EP nilete utofauti wa music. Umo kuna nyimbo nyingi sana za tofauti, zipo ambazo nimeimba kabisa na zipo ambazo nimechana, japo unaweza ukakaa ukasikiliza, kwa sababu mwingine sasa, mbona huyu kama fulani, mbona kama fulani. Ndo maana kuna nyimbo inaitwa Nimejipata, afu nikaonyesha kwamba mimi ni huyo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapa ni kama umejipata.
Sasa nimeshajipata. Nimejipata, watu watakaa watajua ja kumbe mchizi ni wa hivi. Yeah, anaweza akafanya hivi, anaweza akafanya hivi. Sababu ni music. Music unaweza ukafanya lolote, sio lazima ukiwa unachana basi uchane tu, ukiwa unaimba wewe unaimba tu, hapana. Yaani unaweza kufanya chochote ili mradi usivuke mipaka.
Naomba nisiongee mimi, nikuulize wewe, aina ya muziki ambao unafanya ni aina gani?
Inaitwa rap melodies. Mimi ninavyo rap, si rap conscious sana na rap, hata ukinisikia na rap kama yani kwa melody, yani naimba na chana. Yeah, inaitwa rap melody. Yeah, man.
Sio dancehall nini?
Bana, hii ni rap melody.
Na Mr. Yes, Mr. MIDDLE Middle Simba, that's my name, ndo majina yangu. Niko behind the mic, I mean mic, na naomba tumalizie malizie. Kwanza umeachia kazi mpya Go Down na wasanii kadha wa kadha mbalimbali wameachia kazi mpya, lakini kuna swala ambalo kidogo naona watu wengi wanalalamikia sasa, wadau wa muziki nini, kuhusiana na masuala ya kiki, sio kiki. Kuna vitu vingine vinatokea tu, mfano swala ambalo limetokea siku ya jana linaongelewa right now kuliko hata kazi za watu. Mfano swala la HARMONIZE kuachana KAJALA. By the way, ulishawahi kuniambia kwamba HARMONIZE alishawahi kuwa mshikaji wako kitambo hicho, right?
Kitabu kile hakuweza sana kwa ushikaji na mimi kwa sababu kulikuwa na vigezo alikuwa ana, ila alikuwa ananiita bro kwa ajili ya kumsaidia. So nilimsaidia na akapita hivi na mimi nimepita hivi basi.
So right now HARMONIZE na KAJALA inasemekana kwamba ndio hivyo wameachana jana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao, ulikutana na Jumbe pale, ni aje ni gani? Hebu weka comment yako kuhusiana na hilo na kuhusiana na swali ambalo nilikuwa nimeliuliza kabla. Ili jambo lina athiri kivyovyote industry ya muziki wetu hapa East Africa, haya masuala ya habari nyingine kutrendi sana kuliko kazi.
Mimi nafikiri hata yeye mpaka ana trend na habari hiyo kwa sababu hana jipya. Angekuwa na ngoma kali, kuna kitu cha maana amefanya, kinge trend hicho kitu cha maana, ila kwa sababu kuna huo ujinga wao ambao unaendelea,
By the way, ameachia video ya I think ni track nambari 1 inaitwa Mwenyewe, kutoka kwenye albamu yake mpya. Albamu yake mpya na Isu unaifahamu vizuri, inaitwa Mwenyewe. Ameachia video leo hii, lakini naona ile habari inazungumziwa sana more than even kazi yake na even kazi za wasanii wengine.
sijapata.
Naona habari inazungumziwa sana. Unahisi hizi habari za wasanii kuwa zinazungumziwa sana kuliko kazi, kama nilivyokuuliza hapo kabla, inaathiri kivyovyote industry ya muziki wetu hapa East Africa?
Inawaathiri wao wenyewe na maisha yako. Kiukweli mimi nasema hivi, unajua kwa sababu gani? Media zetu na watu wengi wa kwenye industry wanapenda sana vitu vya kijingajinga kuliko vya serious. So
Usiwatukane, wanakutazama muda huu na ndo wanakusupport hao.
hapana, mimi situkani nini, afu situkani mashabiki. Na nawaambia watu ambao wako wa kwanza kwenye support. Sawa, mashabiki baadaye wanakuja kuona. Media nyingi zinapenda sana hivyo vitu vya kawaida. Kwa sababu leo unashindwa kuiongelea ngoma ya Mr. S Go Down na unajua kabisa kwamba ngoma ni kali, unakuja kuongea bei za HARMONIZE na KAJALA. Ndo nini za nini hizo?
Hawajaoana basi. Bora wangekuwa wameoana ungesema wapo kwenye ndoa, dini inaruhusu. Watu wanafanya wanadhini dhini tu wa nini hao. Takiwa tuongelee mziki wetu ili uende. Na kwa staili hii kweli hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa, hatuwezi kufika popote. Walofika hapo ndo hapo hapo, na tutaokuja, labda sisi tunaokuja tutageuza industry kwa sababu tushaona mapungufu yao tayari. Yeah.
Mr. Yes, ukisikiliza vizuri ngoma yako nahisi hata mashabiki watakuwa wanaona kuna uchembe uchembe fulani hivi wa DARASSA. Yaani namna ambavyo una rap yako hiyo ni kama DARASSA fulani hivi. DARASSA anakuja anakataa. Hebu lizungumzie hili swala kwanza.
DARASSA. Huyu jamaa nilibahatika tu kusikia nyimbo yake moja. Lakini yani simfuatiliziagi sana. Yani simfuatiliziagi, nilibahatika kuna ngoma moja alifanyaga sina Ben Pol sijui na nani, inaitwa Mziki ile. Nilisikia ile ngoma, lakini kiukweli mimi na huyu mtu
Ika kuinspire na wewe ukaanza kurap kama yeye au?
hapana. Mimi kwanza kwenye game nipo kabla ya DARASSA. Sema nilikuwa sifanyi kwa mbele, nilikuwa nyuma ya mtu, nimemtanguliza mtu. Yeah. So kwamba eti hamna, so kweli mzee. Siwezi kumwiga. Kitu ambacho mimi ninacho naamini yeye hana, na kitu alichokuwa nacho yeye mimi sina. Yeah, afu mimi vitu vangu nafanyaga kwa ukubwa. Unajua bro, kuna kitu kimoja. Ukishasogea kidogo kila mtu ana appreciate upande wako. Ila kwangu mimi siwezi ku appreciate. Nasema tu mchizi kawaida, but labda tumebahatika tone imefanana nini nini, ila siwezi kufanya anachofanya wala hawezi kufanya anachofanya.
Do you think kwa nini tone imefanana au kwa nini watu ambao wanakusikiliza for the first time wanamuona kama DARASSA anakuja anakataa?
Alafu sio mtu mmoja, wengi wananivanisha. Mwingine anaweza kusema sijui mara Nei, mwingine nani. Mimi zamani nilikuwa naimba sana. Watu wakasema unaimba kama Kasimu Mganga. Na kweli Kasimu tulikuwa Goda Stamina, naye pia kuna nyimbo ya Da Stamina aliimba Kasimu verse ya kwanza ambayo tulishare share idea mimi na yeye mistari nini na nini. Lakini ukinisikiliza nilikuwa nafanya kama vile, akasema hapana, ni mimi ambaye sasa nikiamua kuimba na kwa hivyo sijui Mungu amenifanyaje, sijui yani. Yeah.
E bana, huyu alikuwa ni Mr. Yes, ana ngoma yake mpya inaitwa Go Down, bonge moja la ngoma. Ukipata muda ipe sikio lako na tazama kichupa chake, bonge moja la kichupa, bonge moja la ngoma, club benga fulani hivi ambayo ikipigwa mahali lazima watu wayaluke, au sio?
Yani hata kwa uchungu utacheza cheza hata kichwa. Lakini ndio hivyo tunaondoka.
Mr. Yes, na imani kabisa sasa hivi utakuwa na mashabiki baada ya kuachia project yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na imani kabisa sasa hivi utakuwa na mashabiki wako. Unawaambia nini mashabiki wako? Watarajie kitu gani hasa 2022? Right now tunaenda kufunga mwaka wa 2022. Right? So tunaenda 2023 inshallah Mwenyezi Mungu akijali. Vipi umejipangaje mwaka 2023? Tutarajie kumuona Mr. Yes kwenye viwango vingine au ndo hivyo tena?
Yani nashukuru, swali zuri sana. Huu mwaka umebaki siku chache lakini bado ni nyingi pia. Kabla hujageuka hapa katikati, kabla tarehe 20 naachia EP yangu ambayo ina ngoma 6, ndo tutaufunga mwaka hivyo na kuufungua. Yaani na uhakika kabisa nafunga mimi na ndafungua mimi, ndo wengine watafuata kwa ngoma ambazo ninazo sasa hivi. Yeah. Yeah. So naomba mashabiki wangu waendelee kuwa pamoja na mimi, wadau wangu, support ni muhimu hivyo yani.
Tulikuwa na Mr. Yes, ameshaongea kwake, amemaliza. Baki na sisi. Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.